Nimshukuru Wakili Ole Ngurumwa, Onesmo Ole Ngurumwa, kwa kuwa pamoja na sisi mahakama katika kutusaidia kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili. Kituo hiki cha THRDC kwa kweli kimekuwa mstari wa mbele katika kusaidia kuleta reform ya mahakama. Kwa kweli Wakili Ole Onesmo Ngurumwa, tunakushukuru sana kwa hilo. Lakini jingine niseme kwamba mafunzo haya tunayaleta katika dhana ile ile ya kuleta reform katika mahakama zetu. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametutaka mahakama tubadilike, na elimu ni nyenzo moja muhimu sana katika kuleta hayo mabadiliko. Kwa hiyo baada ya kuchaguliwa majaji hawa wapya ambao mheshimiwa aliwachagua, basi tumeona kitu cha mwanzo ambacho tunatakiwa tuwafanyie kabla hatujawaingiza katika mchaka mchaka rasmi, basi ni kuwapatia mafunzo. Tunajua kabisa wote ni wanasheria, wengine tulikuwa nao mahakamani, lakini wengine walikuwa ni kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, mwingine ni mwanasheria mkuu mstaafu. Kwa hiyo tunahisi au ndio ukweli kwamba wanahitaji mafunzo ya kuwafunza jinsi gani ya kusikiliza mashauri ya jinai, mashauri ya madai, kuandika hukumu na mafunzo mengine mtambuka ambayo yamo katika mafunzo yetu haya. Lakini tukaona haitoshi kuwafanyia wao watatu tu, tukaona tuwajumuishe wote. Tunaamini kwamba watapopata mafunzo haya, basi ile dhana ya kuleta mabadiliko katika mahakama itafikiwa. Manake sasa tutaweza kusikiliza mashauri vizuri kwa haraka na tutaweza kuandika hukumu nzuri, hukumu ambazo zitakwenda Mahakama ya Rufaa ya Tanzania, na yale makosa ambayo tulikuwa tukitolewa kila siku na Mahakama ya Rufaa ya Tanzania basi kwa kiasi kikubwa yatapungua. Mafunzo haya nimeangalia ratiba, nimeona yanafundisha mambo mengi. Kitu cha mwanzo tutafundishwa ethic. Na kwa kweli ethic itafundishwa na mtu ambaye ana ethic kabisa. Mheshimiwa Jaji Mbaruk Salim Mbaruk ni mtu ambaye ametupokea mahakamani, ametulea, na kwa kweli kama ilivyosemwa hapa asubuhi, alipokuwa mrajisi wa Mahakama Kuu ya Zanzibar, alikuwa hataki mchezo. Ukiambiwa leo umeitwa na mrajisi wakati wewe hakimu, kitu cha mwanzo kwanza unapitia faili lako, unalitizama kwanza. Maana unaambiwa njoo na faili lako, unalitizama kwanza, nimekosea nini? Basi tangu unatoka kule juu katika chemba yako mpaka unashuka chini, zile ngazi uzioni, unaweza hata ukajikwaa. Maana unajua huku sijazuliwa, naenda kuambiwa kweli. Na kwa kweli yuko straight na hazunguki zunguki, anakuambia straight kile ambacho umekifanya. Kwa hiyo huyo ndio mwalimu ambaye atatusomesha ethic, na wengine kina majaji wapya pengine mtakuwa hamumjui hasa, mtapata kumjua kwa hapa jinsi gani alivyo na atatusomesha. Swala jingine ambalo tutasoma hapa ni rushwa. Katika kufanya reforms ya mahakama, basi tumekuwa tukipigiwa makelele sana mahakama juu ya rushwa, na wananchi wanazungumza, sijui kwa ushahidi au vipi, lakini wanazungumza kwamba mahakamani kuna tatizo la rushwa. Ni dhana yetu au ni dhima yetu kuiondosha hii rushwa mahakamani. Sasa tutapata mafunzo vile vile juu ya rushwa na madhara yake na hasara zake na kila kitu. Kwa hiyo nitaomba vile vile myazingatie. Tutasoma vile vile jinsi ya kutoa hukumu zenye mantiki kabisa.
Ambao vile vile ni kitu muhimu kabisa. Tunapotoa hukumu, basi katika ile hukumu ambayo umeitoa at least basi uwe umezalisha kitu kipya na kizuri katika sekta yetu ya sheria. Hicho ni kitu cha muhimu. Lakini tutasoma suala la uchumi wa bluu. Hii ni sera ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa kweli majaji wengi tumekuwa hatujaitambua vizuri. Kwa hiyo tumeona tutumie nafasi hii ya mafunzo haya kwa majaji na wao waitambue vizuri. Kwa bahati nzuri mimi juzi tu nilibahatika kupata mafunzo ya maritime crimes. Na huko tulisoma mambo mingi ambayo yanahusu mambo ya usafirishaji wa madawa ya kulevya, uvuvi haramu na mambo mengine kadhaa. Hayo yote ni mambo ambayo yanaathiri uchumi wa buluu. Kwa hiyo vile vile tutasomeshwa hapa, naomba tuyazingatie ili tuweze kuisaidia serikali katika kufanya mambo yake vizuri na nchi ipate kuendelea. Kuna mambo ya human right na vile vile mambo ya GBV, udhalilishaji, ambayo vile vile tutasomeshwa hapa. Na katika hili tunamshukuru tena wakili Onesmo Ole Ngurumwa kwa kusimamia kwamba haya yawepo, kwa sababu ndo taasisi yake, ndo dhima yake. Kwa hiyo tungefanya mafunzo haya bila ya kuyajumuisha haya, maana yake na yeye tusingemtendea haki. Lakini vile vile ni muhimu kwa sababu ni mambo ambayo yamo katika jamii zetu. Kwa hiyo majaji wanatakiwa vile vile wayafahamu vizuri ili waweze kuja kutoa hukumu nzuri ambazo zinanufaika. Kuna topic vile vile ambayo nimeingiza, economic as a tool, I mean court as a tool for economic development. Ni kitu cha muhimu sana. Mahakama zipo, lakini lazima mahakama zisaidie kukuza uchumi wetu. Inapokuja shauri mahakamani na likashauri kwa mfano la kibenki na likaendelea kuwepo mahakamani miaka na miaka, na huyo mtu tayari ameshakwenda benki, ameshakopa fedha za benki, na baadaye hawa wanakuja mahakamani, wanafungua shauri, wanaipaki ile kesi pale mahakamani miaka na miaka, fedha za mabenki hazirudi katika benki, na shauri limekuwa limebakia mahakamani. Na mawakili mara nyingi akishakupata ile injunction ya mwanzo, basi yeye huwa haishughulikii nayo tena. Kwa hiyo ile inaviza maendeleo ya uchumi. Kwa hiyo tutasomeshwa hilo na vile vile naomba tulizingatie sana ili tuweze kuisaidia nchi katika kupata maendeleo. Kwa hiyo kuna vile vile tuna mambo yetu haya ya uendeshaji wa mashauri ya madai na jinai, uandishi wa hukumu, ni mambo ambayo vile vile tutayasoma. Kitu kimoja ambacho sijakiona hapa ambacho naona kimetolewa kwa mujibu wa ratiba ilivyopangwa, lakini nitaomba tufanye maarifa, kipatiwe muda kisomeshwe, ni kuhusu stress management. Stress management ni kitu muhimu sana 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 kwa majaji, jinsi kwa sababu tunafanya kazi ngumu, tunakaa maofisini kwa muda mrefu, tunasikiliza fakti kutoka kwa wadau ambao wanakuja mahakamani, zinatuvaa katika mioyo yetu, tunakwenda nazo nyumbani, tunalala nazo nyumbani, tunaziwaza. Wakati mwingine unapokuwa na hukumu mpaka unaenda msalani, basi wewe unawaza ile hukumu, na kule ndo kuja mawazo mazuri yanakuja jinsi gani ya kuitatua.